Pambano lako na Shabani Kaoneka ilikuwa moja kati ya mapambano maarufu sana, na ndio ambalo nadhani watu wengi pale sasa tumeanza kumjua Mandonga kupitia pale. Kuna ile moment moja kama uliitwa hivi ukageuka, kuna ile moment kama uliitwa hivi ukageuka, alafu baada ya kurudi hivi Kaoneka kawashasogea karibu. Ile kimchezo unaizungumziaje? Ni kwamba ulijisahau pale au ilitokea vipi?
Yaani kwenye ngumi hakuna kujisahau. Ngumi ukishapigwa ukichanganyikiwa basi mchezo umeisha. Yaani utaangalia kushoto, utaangalia kulia, lakini jibu lake umepigwa ngumi, umelewa. Imeisha hiyo mzee.
Bwana Kaoneka anataka kurudiana na wewe na amesema katika kurudiana na wewe hii Morogoro watu wajipange, anaua kwa sababu kwanza wewe ushapata madili mengi, au sio bwana? Yeye bingwa hajapata madili, anakufa njaa. Kwa hiyo pambano la marudiano yeye anaua. Umejipangaje mwanangu?
Sasa kabla hajaniua, yani ajue kama mimi ni bosi. Sasa bosi anauliwa kizembe. Yaani Shabani Kaoneka atakaa anaumiza akili. Usiku na mchana anazalisha roho mbaya. Lakini akae akijua Mandonga mtu kazi. Sasa hivi ni doni mzee. Sio mtu wa kutembelea usafiri wa miguu, sio mtu wa kutembea na bajaji. Mandonga ni mtu wa ndege, anapanda mwewe. Yaani akitoka hapa safari yake yote ni mwewe. Akae asubirie tena nione safari yangu ya Mtwara napanda mwewe. Nikitoka hapa naenda kucheza mechi ya ubingwa napanda mwewe. Sina habari za kutembea kwa miguu. Kwa hiyo akizalisha chuki atabaki na chuki zake na ataendelea kupiga debe viaisi vya Magala huko mpaka aishiwe mbinu. Karim Mandonga mtu kazi anasonga mbele. Hapa ni kazi tu.
Hapa kazi. Sasa nimeona mwanangu umeteua mpira nini, bonge moja la gari hali ya ile pale.
Na hapa nimeingia showroom kusababisha hatari, ana juu ya hatari. Mandonga mtu kazi kaingia pale kachukua kampuni moja ya kutisha. Sawa bwana. Na maana nataka nionyeshe ulimwengu huu kwa maana mimi kuna watu wanaonikubali na nitaendelea kujikubali kwa sababu ya kampani zangu. Kwa hiyo mimi siishi kumdisi mtu. Ila Karim Mandonga sasa amebadilisha maisha. Sasa hivi na matako ya nyani mzee.
Hatari matako ya nyani.
Matako la nyani noma.
Bana, bondia gani mwingine ambaye unataka upige naye game?
Yaani wanasema bondia, kumtaja bondia mmoja sio fursa. Yaani bondia hastahili kumuongelea mwenzie vibaya. Ila kaa ukijua Mandonga mtu kazi. Yaani bondia yote akimuongelea Mandonga akimdisi tu, Mandonga anaruka naye. Yaani mimi siwachagi watu salama. Ila mabondia ambao Tanzania sitaweza kuongelea kwa mabaya. Yaani mdogo wangu wa kwanza Twaha Kiduku, bondia alotangaza Tanzania. Bondia wa pili ni Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini. Alikuwa anaitwa Selemani Kidunda mtu kazi. Kakutana na Mandonga mtu kazi. Yeye mwenyewe kasema bwana hiyo nimeielewa.
Au sio bwana?
Kuanzia sasa mimi sio Mandonga mtu kazi. Yaani kuanzia sasa mimi sio Selemani Kidunda mtu kazi. Yaani mtu kazi tunamrudishia Mandonga mtu kazi.
Mwakinyo vipi akiomba game?
Ila Selemani Kidunda tumempa nusu mtu nusu jini. Yaani hapa mimi alobakia bondia yote mwinginewe zaidi zaidi nimpe shavu mdogo wangu Mfaume Mfaume. Namuelewa sana Mfaume Mfaume. Yaani jebu inauma, light inatoa damu. Yaani huyo namuelewa. Walobakia mabondia wote duniani sina bondia na fagio naye. Yaani yote akifika kwenye maslahi ya kazi ya Mandonga mtu kazi napita naye 180.
Sasa inaonekana sasa hivi kama umeyumba hivi kimazoezi kwa sababu pisi zimekuwa nyingi sana, umekuwa bonge moja la star, mapene yapo, kwa watoto wa kike wamekuwa wengi wanakuzunguka muda wote. Tizi zitakuwepo kweli?
Usahau mtamu mzee. Na ndio maana wengi wanalilia logo hii. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila nikiongea neno namtaja sana Mwenyezi Mungu. Usahau ni mtamu. Yaani usahau unaumiza watu akili, watu wanaumia moyoni mpaka wanashindwa kutafakari. Mandonga madili kibao. Mandonga watu wazuri wanamzimikia. Matizi anapiga muda gani? Yaani hapo tu nimetoka kumpiga mtu tarehe 12 wa sensa. Nadhani unajua siku ya kuhesabiwa sensa. Kuna mtu ni muhesabu sensa Dar es Salaam. Raundi ya kwanza sekunde hiyo hiyo. Hamna kumfikisha mbali. Kakaa tike hiyo.
Hiyo.
Hiyo watu wakasema mechi ya mchongo Karim Mandonga. Nikamwambia hiyo baraka za Mungu hizo. Yule hajapigwa kahesabiwa sensa. Nikatoka hapo nimeingia Kigoma. Nimeenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Soti Mdudu, mwanajeshi kwa jeshi la wananchi hapo Kigoma. Huyo bwana akakutana na ngumi. Mwenyewe kajuta kuzaliwa kwa sababu nilimwambia kabisa Soti Mdudu, ukikutana Karim Mandonga utapigwa ngumi kama ngoma.
Hatari sana. Nimeambiwa hapo umekuja na mwalimu wako, tuzungumze kidogo na mwalimu naye afu tumalize mchongo. Bana mwalimu vipi?
Safi, mambo vipi?
Bana shwari, mwelekeo unaonaje sasa hivi wa kijana wako au mwanafunzi wako? Tayari maisha yashabadilika, Mandonga mtukazi mtamu sasa hivi kama anavyokuambia watoto wanamzunguka muda mwingi. Vipi tizi?
Kuhusu tizi bwana, tuko vizuri. Hao watoto wanamzunguka kwa sababu ya shangwe, kwa jinsi anavyofanya vizuri, sio kwa sababu ya mambo mengine.
Sawa bwana, ila kusumatizi sisi tunazingatia kama kawaida na bado tunafanya kazi za watu vizuri, ila lazima tuingie mazoezini. Mazoezi kama chakula. Yeah.
Kwa wiki mara ngapi Tizi Gym?
Sisi bwana ni mfululizo. Kila siku ambayo kuna kucha lazima tufanye mazoezi.
Sawa.
Ya asubuhi, jioni.
Okay. Na mwamba huko naye nani mwanangu?
Huyo anaitwa Mocha mtu shughuli, kaka wa Molo. Ya.
Naye boxer.
Yaani huyo yuko security kwa Karim Mandonga mtu kazi, alafu huyo huyo ni mwanamuziki wangu katika shughuli zangu.
Kwa hiyo na wewe pia unatembea na mlinzi.
Nimetisha mzee. Mandonga mtu kazi, haendi yani haendi kilele mama, anakwenda kikazi kazi. Yaani ndio Mandonga mtu kazi.
Bana, ile hapa ilikuwa ni shavu la kitaa, tuko na Mandonga nini mwanetu hapa tunamalizia malizia na wewe kidogo uongee kitu chochote.
Sawa kabisa. Vipi mwanangu?
Shwari kabisa. Wewe pia kwa hiyo unampatagi mwanao kwenye swala zima la ulinzi.
Security na masuala mengine ya musician, yani party tunazimaliza wenyewe. Ukiona una cover ulinzi na unafaza burudani zote tunamaliza sisi.
Mwanetu hapa ambaye Mandonga mwenyewe ametuambia ni msanii wake, tusikie kweli sanaa ipo.
Sanaa ipo hasa upande wa hip hop singe.
Twende kazi.
Kuna ngoma yenyewe wanakuambia we Tanzania msilale twenze tuna Mandonga. We Morogoro msilale twenze tuna Mandonga, Mandonga jebu we right, we jebu we right. Inatosha mwanangu.
Kaoneka naye ametoa nyimbo, umeisikia?
Kaoneka lazima atoe nyimbo kwa sababu kazi iliyobakia. Atafanya kazi gani? Kwa sababu hana logo ya kumsumbua Mandonga mjini. Kwa hiyo atakiwa Mandonga anapofanya mambo yake anakula bata, Kaoneka atakiwa imbe muziki, Mandonga enjoy. Huu ndo wakati mzee. Mimi namshauri ndugu yangu, imba muziki kwa bidii watu wakuone ulimwenguni. Mandonga mtu kazi anafanya kazi zake.
Bana, kuna pambano hapa nalisikia unalisubiria ambalo la Mtwara huko. Tuambie hapa kuanzia maandalizi na nini.
Yaani kila pambano langu linakuja na slogan mpya. Karim Mandonga mtu kazi, aishiwi mada, aishiwi maneno. Yaani ile pambano lilokuwepo hapa kahesabiwa mtu sensa Dar es Salaam. Kapigwa TKO hapa. Nimetoka hapa nimeenda Kigoma. Kapigwa soti mdudu ngumi kama ngoma, nikamtupa ziwa Tanganyika. Sasa natoka hapa na kwenda Mtwara na Chungwea. Kuna dogo mmoja wa Tanga kakanyaga anaitwa Salimu. Sasa huyo Salimu huyo anaenda kukutana na ngumi mchomoko kama kaniibia mke wangu.
Bana huyo kavamia mchungu wa vibwengo pia.
Yaani mtumbwi tulishapaki mzee, sasa hivi natembea matako ya nyani. Yaani hamna mtumbwi tena. Yaani maana sasa hivi ninachosema huyo mtoto wa Kitanga huyo anaenda kukutana na ngumi mchomoko kama akachukulia mke wangu.
Hatari.
Karim Mandonga mtu kazi hapo.
Bana noma sana.